ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, ni ulimwengu mwingine tena tunaojadili, ulimwengu wa maradhi na mitihani. Mwenyezi Mungu ametupa mtihani mkubwa sana, mtihani wa maradhi. Ni mtihani ambao haupingiki au haupepukiki ila kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Narudi tena kuzungumzia mtihani wa maradhi, maradhi ambayo Mungu ametuletea, lakini na tiba yake akatuelekeza. Nitaanza maradhi ambayo imekuwa ni gumzo kwa wanadamu, lakini nakuomba usife moyo wala usihangaike wala usiamanike. Mimi Sheikh Mwaipopo, Mwenyezi Mungu ametujalia kupata tuliyoyapata ili yaweze kuisaidia jamii. Unajua huduma, unajua tiba sio biashara, tiba ni huduma. Naomba tulijue hivyo, na hasa tiba zetu za kiimani zinataka tujawe sana na imani, ni tiba za kiimani. Sasa leo naomba mnisikilize vizuri sana, watu mnaosumbuliwa na matatizo ya sukari, sukari ambayo inapelekea paka nguvu za kiume kushuka, tatizo la pressure ambayo linapelekea paka kushindwa kufanya tendo la ndoa na ambalo ni ugonjwa hatarishi sana, na tatizo lingine, tatizo la vidonda vya tumbo, na wale watu wasiopata choo. Haya yote matatizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakaponitafuta utapona. Lakini wengi wamekuwa wananipigia shehe, bei gani, bei gani, tunataka tujue. Na leo nataka nieleze, nifunguke. Watu wa nje ya nchi na ndani ya nchi wote wamekuwa wakinipigia sana. Huduma yangu mimi haizidi $50 mpaka kufika kwako huko nje, ila hiyo ni gharama tu, ni $50. Sasa $50 utaipiga ni kwa bei gani kwa kila dozi? Yaani ukitaka nikupe dozi yangu moja iwe ya nguvu za kiume, tuseme nguvu za kiume sio ugonjwa. Napenda nirudie tena hili neno. Wengi wamekuwa wananiuliza hawajanielewa. Mimi nakupa virutubisho vya kufanya mwili wako ukapata ile hisia na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Na mwanaume hasa rijal, kwa nini ushindwe kufanya tendo la ndoa? Ina maana kuna maradhi yanayofanya ushindwe. Sasa yale maradhi mimi ndio nakupa dawa kwanza ya kupunguza yale maradhi, alafu nakupatia virutubisho vingine vya kuweza kufanya wewe kufanya tendo la ndoa. Na wale vijana ambao mmefanya sana masturbation, ambayo imeumiza mishipa za nguvu zenu kwenda kwenye nguvu zenu za kiume, kwa uwezo wa Mungu atakupatia vitu viwili. Kwanza atakupatia virutubisho vya kula, nitakupatia mafuta ya kuchua. Yule bwana mkubwa unamchua kwa kupeleka mbele, kwa sababu ile mishipa ambayo ndio inaleta hisia inayofanya bwana mkubwa apate miguu ya kusimama imekwisha feli, imekuwa ni sugu. Kwa nitakupatia hiyo na utakaa sawa. Lakini gharama yake niseme kwamba mtu mwenye sukari, mwenye pressure, mwenye nini, kila dose ni $50. Natumia dola kwa sababu huduma yangu iko duniani kote, na dola ni pesa inayotumikana duniani kote. Sasa kwa gharama ya dola utachange kwa hela ya nchi yako, utabageni kwa hela ya nchi yangu Tanzania shilingi, utajua ni bei gani wewe mwenyewe. Ina maana dola ukichange kwa Tanzania ni shilingi 100,000 na kama 10,000 na kitu au 20. Hiyo ndio gharama. Ama mtu atasema mbona hela nyingi jamani? Hiyo $50 ni hela, dola 50 ni hela ndogo sana kwa maradhi nayokupa mimi tiba. Yaani tufike sehemu tuseme kwa ni hela ndogo sana. Na hapo nipo kidini. Na nimefanya hivyo ili watu waone. Mtu asifikiri tupo kimaslahi sana. Huduma yangu ya mtu mwenye dawa nguvu kumi nitakupatia virutubisho ambavyo ni kama unga, kama powder vile, hii hapa. Na kuwekea kwenye pakiti safi na kupatia, utakuwa unakunywa tena sio chungu. Nzuri kama unakunywa maji tu au maziwa. Hii utakula. Baada ya siku mbili tatu utaona balaa lake nyumbani. Na naomba nikuulize kwanza, napokupa hii dawa au virutubisho hivi, una mke? Kama huna mke, marufuku kupewa. Usije ukaniletea matatizo. Hii hapa ni dawa zinafanana kidogo. Hii ni tamu sana kama asali. Hii nayo vile vile virutubisho kwa watu wenye matatizo ambaye yeye anakuwa na sukari. Hii unakula kama asali, kama chakula, unacheta asubuhi kijiko kimoja tapo unakula basi mpaka kesho yake.
Na kuna nyingine tena ipo kama hii hii, umeona habari hiyo, kama hii hii ambayo dawa yake hiyo kazi yake ni kusafisha tumbo. Kuna watu ndugu zanguni wana takataka zimejaa tumboni. Takataka hizo zinazalisha matatizo ndani ya tumbo. Mtu tumbo linakuwa kubwa, au la mtu anakuwa anashindwa hata kufanya tendo la ndoa. Mwingine ni sumu zilizojaa tumboni mwilini, anakuwa anashinda, anasikia mwili umechoka, mwili unakosa nguvu. Wakati mwingine mtu mwingine anakuambia, bwana leo sijisikii kula kabisa, umepita mchana sijakula, toka asubuhi sijakula. Hivyo una akili kweli binadamu akae siku nzima hajakula? Haiwezekani. Wewe una matatizo na kupatia dawa kama hii, una flash mwili. Kuflash sio kwamba unahalisha, ina maana hii dawa inakwenda kusearch mwili na upanga mwili kama inavyotakikana, unakwenda kupata choo chepesi. Hata kama upati choo, utapata choo kwa siku mara mbili au mara tatu. Sio kuhalisha, inakwenda kutoa uchafu wote tumboni na sumu zote. Na kwamba kama una tatizo hilo, namba zangu za simu ziko hapo, utakuwa safi. Na kuna watu wengine anakwambia, bwana mimi na siku mbili nakula lakini sipati choo. Sasa ukimuuliza siku mbili unakula upati choo kivipi? Na labda nirudi kwenye hiki kitabu cha Qur'ani. Qur'ani Waislamu ni kitabu cha hatari sana. Tatizo watu wengi, nimefanya research ya Qur'ani, wanakimbilia kujua kuisoma, lakini hawafanyi utafiti wa Qur'ani. Hata wazungu wote wanatengeneza magari, msipate shida, ni Qur'ani. Wanatengeneza madege wanarusha, ni Qur'ani. Biology yote ni Qur'ani. Mfano kidogo nikuibia kipengele kidogo. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza maumbaji ya mwanadamu. Mungu anasema mwanadamu ameumbwa kwa tone la manii. Tone la manii linalotoka kwa mwanaume lina chupa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke. Tena unapolitoa unasikia starehe kabisa. Tone la manii ambao wazungu manii yao wanaita sperms. Sasa Mungu anasema kamuumba mwanadamu kwa tone la manii. Lakini Mungu akaeleza biolojia yake inavyokuwa tumboni. Baada ya manii linakuwa pande la damu. Baada ya pande la damu Mungu anasema nalivika nyama. Baada ya kulivika nyama Mungu anasema akaliwekea mifupa. Baada ya mifupa kikawa kiumbe hai. Kinakaa tumboni kwa mwanamke, kinapokea chakula anachokula mama na chenyewe ndio kinapokea. Kwa akili ya kawaida hii sio biolojia. Hivi kwa mtu yeyote hata asiyeamini Qur'ani, maneno haya Mungu kayasema, unataka kuniambia ni ya uongo? Mwanadamu haumbwi kwa sura hiyo? Sasa kama imesema hivyo Qur'ani, mwambie sasa Muislamu, Bwana Mungu amesema hivyo. Je, huyu mtoto akizaliwa Mungu anaweza kukosa tiba yake ya kumtibu? Huyu mwanadamu Mungu aliyemueleza hivyo akazaliwa duniani, Mungu anaweza akashindwa dawa ya kukuelekeza wewe ukachukue umtibu? Hapa ndipo kwenye utata wengi wa Waislamu tunakwama. Huyo mwanadamu aliyezaliwa hivyo, Mungu anaweza kushindwa kukuwekea wewe hisia ukapata hamu ya tendo la ndoa, ukafanya tendo lile la ndoa na mkeo, ili mkeo akalizika na wewe ukasikia starehe ya ndoa na wewe ukalizika. Mungu anaweza akashindwa? Ashindwa. Tatizo ndugu zangu lipo pale kwenye kuhangaisha akili, kwa sababu ukisikia maarifa ni akili na ni kuhangaika. Hata kusoma ni akili na ni kuhangaisha akili. Haiwezekani mwalimu anakuambia 1 + 1, 2 + 2, wewe hutaki kuhangaika. Hii 2 + 2, 5 + 5, hivi nikifanya hivi ndio italeta majibu kweli? Hebu niangalie 1 + 1 jibu lake ni 2. Sasa hiyo inamaanisha unahangaisha akili. Sasa kuna mtu yeye hataki kuhangaisha akili, anaweza 1 + 1, 1 + 1 jibu lake ni 2. Nimeshatoa jibu, umetumia njia gani mpaka kupata hili jibu? Sasa Qur'ani inatoa maswali, majibu na njia, lazima utueleze. Kwa ndugu zangu, wale watu wote wenye matatizo hayo, mtu kapiga masturbation, mtu ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa, na wengine baya zaidi, wallahi anakuwa na sukari au pressure, haya ni maradhi ambayo hayawezi kukufanya ukapata tendo la ndoa. Na mimi sina dawa yangu inakwenda kurekebisha kongosho. Unapokuwa na sukari, na maana ile kongosho yako inashindwa kutema insulini ya kutosha. Ile insulini ndio inakwenda kusafisha sukari iliyoko kwenye damu. Sukari unakula, ukishakula sukari inatawanyika kwenye damu. Ikisha kutawanyika kwenye damu, ikishatawanyika kwenye damu, lazima kongosho iteme kitu kinachoitwa insulini, iteme kwenye ile pancreas au insulini yako iteme. Ikishatema inakwenda kupambana na ile sukari uliyokula.
Ikishapambana na sukari iliyoko kwenye damu ndio kazi yake, alafu figo kazi yake ni kuisafisha sasa ile damu safi, ndio mwanadamu anajisikia yuko safi. Sasa ile sukari ikizidi mwilini baada ya kongosho wako kushindwa kufanya kazi, wewe uwezi ukawa mtu hai. Subhanallah. Huwezi kuwa mtu hai. Lazima utakuwa na infection tu. Utaanza kusikia unachoka sana. Utaanza kwenda chooni kukojoa sana. Choo utakuwa upati kwa wakati. Mwili wako unachoka kabisa. Kama ukichoka hivyo, utawezaje kufanya tendo la ndoa? Kwa haya ndio maradhi ambayo sisi tunadili nayo. Tunadili na maradhi kama haya, ndugu yangu Muislamu, na hata usiokuwa Muislamu. Maradhi hayana Muislamu wala Mkristo. Mtu yoyote akitupigia simu popote alipo namba. Lakini tupunguze kupiga simu za malalamiko. Jamani, tufike sehemu hebu tujitambue, tujiheshimu. Na hasa watu wengi wa Tanzania ndio tunapenda hivyo. Tanzania. Mtu anakupigia simu kazi kulalamika tu. Naambia mimi Sheikh, hii namba ninaweka ili mtu ajue nilipo nimsaidie. Na nafikiri nimekueleza ni dola 50, $50, ambapo ukichange kwa Tanzania kwa shilingi ya Tanzania ni shilingi kama 110,000 tu na kitu. Hiyo ndio gharama ya dozi yangu moja. Kwa ulioko mbali unayenisikia, usije ukanipigia simu tena kuniuliza gharama. Gharama umeshaijua. Sasa ni maamuzi kichwani kwako. Je, ni muamini Sheikh Mwaipopo anavyomnukuu Mungu ni kweli au nisimwamini? Kwa unaponipigia natumaini unanipigia ukiwa kama mteja, sio kama mtu anayelalamika, kama mgonjwa anayetaka huduma ya tiba. Pressure. Pressure ni cholesterol iliyojaa kwenye mishipa. Na pressure ziko aina nyingi, kuna pressure kushuka, kuna low pressure, kuna high blood pressure. Hizi zote ni pressure. Sasa mimi nakupa dawa kwa ajili ya pressure ya kupanda. Mengine tutakuhudumia. Ipo dawa. Hauwezi ukajua kupandisha kushusha ukashindwa. Sasa kuna pressure inayotokana na cholesterol. Na kuna mtu anaweza kuwa na cholesterol pressure ikampiga ikawa kidogo. Sasa kuna dawa ambayo tutakupa kama una cholesterol, tunayayusha ile cholesterol, mwili wako unabaki safi, ndipo unapewa dawa sasa ya kufanya tendo la ndoa. Na kuna wengine sukari imemmaliza au pressure mpaka inafikia ume wake unarudi ndani kinakuwa kidogo. Watoto wa mjini wanaita kibamia. Dawa yake kwanza inabidi nikupatie dawa ya kuflash mwili, na baadaye nitakupatia dawa ya mafuta. Utakuwa unamchua bwana mkubwa, baadaye atakunjuka na kutoka kama vile nyoka. Tafadhalini sana, sizungumzi maneno ya kuchekesha au ya kutukana au ya kudhalilisha. Haya ni mambo yapo katika majumba yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hebu usiamanike sana na presha yako, sukari yako. Kwa nini ushindwe kuenjoy na mkeo? Ushindwe kurelax na mkeo, wakati tayari Mwenyezi Mungu ametuletea starehe hii hapa. Utatumia, utakuwa unakunywa kila siku asubuhi kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, utaenjoy sana, utafurahi sana, wala usife moyo. Kwa popote ulipo nipigie, ulioko nje, gharama hiyo dawa ni dola 50 kwa wale wa nje, lakini ukitoa dola 50 lazima utupe na hela ya kusafirishia na kutumia kwa DHL. Watu mlioko mikoani hapa, mlioko mikoani, ninakutumia kwa njia ya mabasi. Na kuna mtu ya kazi yake kutuhumu tu, muongo kwa shirikina nyinyi. Hebu tupe ukweli wake, sisi waongo, mkweli yuko wapi? Lazima tukuulize, sisi waongo tunaweza kuwa kweli waongo kaka? Hebu tueleze, sisi waongo mkweli yuko wapi? Sisi waongo ukweli uko wapi? Mimi muongo nionyeshe ukweli kwamba bwana Mwaipopo ukweli ni huu na huu na huu. Na swala la tiba brother, unaweza katibu watu 10 wakapona 8, wawili wasipone. Kwanza ili watu walijue. Sasa hao wawili ambao hawatopona inabaki ni kadari ya Mungu. Hiyo ni tiba yoyote duniani. Hata hospitali, si kila anayekwenda Muhimbili, Bugando, KCMC, si kila anakwenda India, anakwenda Uingereza, Marekani, Ujerumani anapona. Never. Tusidanganye watu. Ingekuwa hivyo kufa kusingekuwepo. Kwa naomba tulijue hili. Sisemi kwamba ndio hiyo kisingizio niwape watu vitu vya hovyo eti wakilalamika niwaambie hapana. Tufanye cha kweli. Sasa mtu kama hatopona ibaki kwa ni mpango wa Mungu. Ili naomba tulijue.
Nije swala la lingine la kumalizia, swala la shetani. Ili swala, ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, na hasa kina mama, hata kina baba na vijana. Unamkuta kijana au mama anakueleza dalili za shetani kabisa kabisa, awe shetani wa kulogwa awe wa kukuingia. Tatizo kubwa ni kwamba watu wengi wanataka uwatibu kishirikina. Na mimi bahati mbaya jamani, ushirikina siujui. Sina uchawi mimi. Sina uganga wa kishirikina. Mimi natibu kwa tiba za kisheria. Kuna mama mmoja, yeye yuko Ubelgiji. Huyu mama umri wake ni miaka 47, aliniambia yeye kwenye simu na alinipigia video call. Huyu mama yeye maisha yake yote ni maradhi. Ubelgiji ni Ulaya. Wana madaktari mabingwa wa kila aina, wana vifaa. Anasema shekhe, wamenipima vipimo ambavyo toka nizaliwe sijaviona, wamecheki mwili wangu wote, mimi ni mzima, sina infection yoyote, sina tatizo lolote, lakini nyumbani kwangu mimi silali. Usiku niko macho, mchana niko macho, mwili unachoka, maradhi yasiyotibika. Tatizo nini? Ndugu zangu, tatizo ni kwamba Waislamu wengi tunaishi lakini hatutaki kuamini yale aliyosema Mungu ndani ya Qur'an. Mafuta haya ni Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'an katika surati Nuru hii hapa. Kwanza katika Qur'ani surati Tin, Mungu anasema watini wa zaituni waturi sinini. Ndio hii hapa, set original. Sasa mtu mmoja ambaye atajitambua akaniambia, Sheikh, kwani zaituni Tanzania haipo? Mbona ipo? Tuikamue tutoe mafuta. Sasa watu wengi hawajui. Nikamwambia brother, kuwepo zaituni sio zaituni hiyo. Hata tende, kwani Tanzania hakuna mitende? Pale Dodoma msikiti wa Nunge kuna mtende. Sheikh Zuberi ndio Sheikh Zuberi anaitwa nafikiri msikiti. Nimkuta pale Sheikh mwenyewe wa ule msikiti. Nikamuuliza Sheikh, mtende una muda gani? Akaambia una miaka 15. Mtende una miaka 15 ndio umezaa tende hivi sasa. Na zile tende umezaa dhaifu. Sasa unaweza kusema hizo nazo ni tende. Kuna madhao Mungu ameyaumbia yaote sehemu fulani, basi wewe upashi kuhoji. Mfano, zabibu nzuri kwa Tanzania zinatoka Dodoma tu. Nje ya Dodoma hakuna zabibu. Mtu asikudanganye, zabibu nzuri Tanzania ziko Dodoma. Sasa huwezi kulazimisha Dodoma ukalime mchikichi. Mchikichi mzuri Tanzania inatoka Kigoma. Na sato mzuri Tanzania anatoka Mwanza. Mgebuka mzuri, samaki mzuri mgebuka anatoka Kigoma. Na hata ndivyo katika mazao, ukitaka tende nzuri inatoka Uarabuni. Mafuta mazuri, dizeli nzuri inatoka Uarabuni. Mungu ndio kapanga haya mambo Waislamu. Kuna vitu vingine hatupaswi kupekua sana, tutakufuru. Sasa haya mafuta ya zeituni ambayo ni zeti original, zeti namba 1, ukiyapata yenyewe yasiyokuwa yamemixiwa na mafuta yoyote, ambayo ni mafuta ya hatari kabisa, shetani haingii. Haya mafuta kama unayapaka asubuhi na jioni, hata awe jini wa namna gani, hata kama kuna uchawi wa namna gani, uchawi wote unapukutika. Kwa sababu uchawi ni mazingaombwe, uchawi ni kiini macho. Mafuta hayo yaweke ndani, kama kuna mchawi haingii. Kwanza ukiyapaka tu katembea nayo, ukikutana na mtu anayefanya kazi uchawi, wallahi utaona anavyokuangalia na anaguna mara mbili mbili. Na Mungu ameeleza katika Qur'ani surati Nuru, Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Surati Nuru sura 24 aya 35. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Ni haya mafuta. Mafuta haya hata kama umelishwa sihiri ukanywa tu kifuniko aka kimoja kila siku, hata kama ulikuwa umelishwa uchawi namna gani, utapukutika. Huyu mama aliyokuwa Ulaya, yeye mwenyewe ameona. Jana kanipigia simu ananiambia, Sheikh Mwaipopo, wallahi sijawahi kuona muujiza kama nilivyopaka hayo mafuta. Nilikunywa hayo mafuta, nilikwenda kutoa chooni vitu vinatoa harufu mbaya sijawahi kusikia toka nizaliwe. Anasema mwili wake ulikuwa umekuwa kama vile chuma, chuma unatoa kama vile unatoa, tunaita Kiswahili cha Tanzania tunasema unatoa kama ufumfu, yani kama majivu. Anasema alivyopaka ya mafuta Usiku aliota ndoto ya ajabu, na asubuhi aliamka mwili umekuwa softi, utafikiri mtoto mdogo. Na usiku katikati ya usiku anasema aliona mwili wake kama vile unafuka moshi, moshi kama vile umetoka mwilini mwake, na akapiga kelele. Asubuhi alivyonipigia simu nikamwambia, mama umepona. Mama haamini. Nakumbuka alinitumia shilingi 200,000 tu za Tanzania. Mama yule akasema, shekhe, kama kweli nitakuwa nimepona, mimi nitafanya ninalofanya, wallahi nitakupa zawadi yoyote utakayotaka, kwa sababu pesa ninayo. Nikamwambia mama, tutibu watu kwa kutoa ahadi kama hizo au kwa kuambia nipe zawadi ninayotaka. Naweza nikakwambia nataka nyumba kama Ikulu, utanipa? Kwa hiyo hatufanyi namna hiyo. Si tunafanya, umeshatoa haki yangu, umenipa 200,000 nililizika nayo, nami nimekupa dawa, inatosha. Kwa nini nikuchaji namna hiyo? Kwa sababu huduma sio biashara. Kwa hiyo wale watu wenye mashetani nataka niwaambie, ambaye akilala usiku anasikia anafanya tendo la ndoa, kila akifanya mambo yake hayaendi, kichwa kinakuwa kinamuuma sana, anasikia moyo unakwenda mbio, anakosa usingizi mchana na usiku apate usingizi, akifanya kazi hadumu kazini, na kuomba udumu kwa muda mrefu ukitumia dawa hii ya mafuta haya. Na bahati mbaya watu wengi ukimwambia mafuta haya, yeye anataka achukue kaka moja tu apake siku mbili kameisha. Akwambia shehe vipi? Ah, brother. Hata maradhi tunatibia hospitali, kuna maradhi mtu unaishi kwa dawa mpaka kufa. Mfano mtu na kisukari utaishi kwa dawa mpaka kufa. Mtu na ukimwi unaishi na dawa mpaka kufa. Mtu na pressure unaishi dawa mpaka kufa. Sasa lakini kwenye tiba zetu tunazotoa za kisuna hizi au za kiimani, ukimwambia mtu tumia haya mafuta miezi miwili mitatu, anaona umempa mzigo wa hali ya juu. Sasa wewe utakuwa mtu gani? Ni mtu gani wewe? Hivi wewe umeathiriwa na shetani na uchawi mwilini miaka karibu mitano, sita, mitatu, ukapone kwa chupa hii moja kwa siku moja? Uwezi. Kwa hiyo $50 nitakufikishia mpaka ulipo. Hiyo ni gharama ya mafuta $50. Lakini gharama ya kutuma itabidi utume hiyo pesa kama uko nje kwa DHL. Mlioko Tanzania gharama yake ya kutuma ikizidi sana ni shilingi 10,000 tu mpaka kukufikia hapo ulipo. Kwa Tanzania popote ulipo gharama ya kutuma ni 10,000, lakini vile vile ni $50. Naomba niweke kila tatizo dozi yake ni $50. Wale watu ambao wanatumia dawa zetu za sukari au pressure, unaweza kumpa chupa moja kama hii mfano, akaitumia baada ya wiki mbili tatu, akakuta pressure yake imekaa vizuri. Unamwambia sasa itabidi nikuongeze dozi hata mbili utumie kwa muda mrefu. Yeye kwa akili zake anaona kama unataka labda muibie hela au mpige hela. Sasa matatizo yetu Afrika tumekaa kiuongo uongo, kuzaniana vibaya. Haya ndiyo matatizo yetu. Hebu unapokuja kwangu nikupe huduma, niache nikupe huduma ili kama ukupona basi uniambie Sheikh Mwaipopo umenibia. Niache nikuhudumie, unieleze kwanza tatizo lako kwa urefu alafu nikuhudumie. Mimi nimependa niseme haya ndugu zangu Waislamu. Dalili ya mtu mwenye maradhi ya kishirikina tumeshaieleza sana. Wewe kama unaishi unalogwa, una shetani, wanawake wengine hamuolewi, wengine mnashindwa kuingilia kufuata tendo la ndoa, wengine hamzai, mwanaume anakuwa mikosi. Kwa usipate shida. Mimi nipigie simu yangu ulioko nje ya nchi, ndani ya nchi, kwa WhatsApp yangu iko hapo juu. Nitakutumia kwa DHL, kwa Tanzania nitakutumia kwa basi. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu Waislamu, wake kwa waume, hata msiokuwa Waislamu, huduma haina mwenyewe. Mafuta haya kwanza ujue, na dawa hizi zote zimefanyiwa kisomo kwa muda wa siku 7. Kisomo cha ruqya cha kisheria na zile muadhatain alizozisoma Mtume. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imefanyiwa. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas. Surati Yasini imepigwa. Alafu ikafanyiwa na dua ya kutosha, ndio utapewa wewe. Sasa wewe fikiria kama aya za Qur'ani zote zimewekwa humu na ni kitu unachopewa kina haki na kisheria, lakini watu watatu tu mafuta haya wasiyatumie: mtu anayefanya kazi ya uchawi, na mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake, na mtu alielewa pombe. Sio kushika, asitumie tafadhalini sana. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu na wasiwasi watazamaji wote, wapenzi wote wa Sheikh Mwaipopo TV kupitia YouTube yetu, msife moyo. Uwezo wa kupona upo mkubwa sana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila ugonjwa Una tiba. Kungekuwa kuna tiba, Mtume si angetuambia jamani kwamba haya maradhi hayana tiba? Mtume anasema kila ugonjwa una tiba. Tatizo letu ni kufanya research. Kwa hiyo wewe utakapohitaji huduma yangu yoyote ni $50, dola 50, $50, $50. Na kutumia dozi yako, unatuma na gharama tu ya kukutumia basi. Tunafanya hivi ili kujenga uaminifu kwamba jamani, hatukujikita ki after money, tumejikita kihuduma. Ila hii pesa unayotoa ni kwa sababu ya gharama kukusanya material. Kuna miti mingine unaifata baharini, miti mingine unaifata bara, miti mingine unaifata nje ya nchi ili mtu apone. Qur'ani inakuelekeza na vitabu vya tiba vya kisheria vinakuelekeza. Ni shukuru Waislamu wa nje ya nchi, ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini simsahau mama yangu pale Omani Maskati. Mama yangu Mwenyezi Mungu amfishe kifo cha kheri kabisa huyu mama. Sintomsahau mama, katika dua zangu zote sitousahau. Katika wanawake wema, wewe mwanamke mwema. Wallahi bilahi, katika wanawake wema, wewe mama ni mwema. Sitaki kutaja jina lako, lakini unajijua kazi unaoifanya ni ya Mungu. Mama, shika hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Nimshukuru Muislamu mjahidi, muumini thabit, inshallah, aliyetuchukulia generator. Na Mungu atakuchukulia generator na siku ya kiyama utakuta malipo yako. Wewe muumini, ukutaka mengi, uliniuliza tu how much generator, nikakwambia kadhaa kadhaa, ukasema wait 5 minutes, niko na muamala umesoma. Wewe ni muumini, subiri malipo yako kesho kwa Mungu na malipo makubwa sana. Kwa hiyo wagonjwa wote mimi niwashukuru sana, niwatakieni pole, lakini kuombeeni dua na wale ambao wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kaburini. Na inshallah unapotoa sadaka hii kwa ajili ya tiba, mwambie Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya tiba, iwe ndio kafia ya wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, au mke wangu au mume wangu au watoto wangu au ndugu yangu yeyote. Mungu mfanyie wepesi huko aliko. Iko siku na mimi nitakutana naye siku ya kiyama. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana Waislamu wa nje ya nchi na ndani ya nchi, duniani kote. Tuombeane dua. Kazi ya Mungu ina miba, ina mabonde, ina corrugation, ina rough road, lakini mradi tumshinde shetani, tupambane na nafsi, tumshinde shetani. Dunia inapendeza, inavuta. Mimi nashukuruni nyote. Atakayehitaji huduma ya tiba, basi tumeshaeleza kuhusu maradhi yanayofuata. Kama una sukari iliyokubuhu, una pressure inakubabaisha, huwezi kufanya tendo la ndoa, huwezi kufanya tendo la ndoa, ulifanya masturbation au maradhi yamekumaliza niliyoyataja, alafu una vidonda vya tumbo, basi brother, nipigie simu sisters, kwa uwezo wa Mungu inshallah biidhnillah, wallahi billahi utapona, wala usiwe na wasiwasi, utapona tu popote ulipo. Una shetani anakusumbua, uchawi unakusumbua, nipigie simu, nipigie simu. Na kama una ndugu yako unaishi, ndugu yangu ni mchawi, mimi nikupe tu haya mafuta, wewe yapake mkononi, nenda ukampe mkono, utaona anavyokimbia hivyo. Wallahi wewe kama una ndugu yako mchawi, unajua ndugu yangu mwanga huyu, mimi ni kutumia ya mafuta yangu, utaweka mkononi, jipake tu kama mafuta ya kawaida, nenda umsalimie, bwana, habari yako ndugu yangu, salamu alaikum, morning sir, how are you, habari ya saizi, ujambo. Utaona akikupa mkono anapowachia, utafikiri ameshika mkaa wa moto. Wewe utaondoka unacheka, utasema mwanga huyu mwanaume. Wala usiwe na wasiwasi, tuachie adabu washirikina wote na wachawi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie nchi yetu kuwa sehemu ya amani, ampe afya njema rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mufti wa Tanzania. Mungu atuondoshe migogoro, tupendane, tuheshimiane na tuache unafiki inshallah, ule unafiki wa dhahiri na unafiki wa bila kujua na wenye kujua. Mungu atuepushe nao. Tupambane na dini kwa njia ya amani na salama. Mungu azijalie nchi zote duniani zimjue Mungu, zimpende mtume na zifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu atujalie inshallah sote tufe tukiwa ni Waislamu, atufueni Waislamu na tuingize peponi kwa huruma yake Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.